Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna habari za kisiri ambazo tunazipata kuhusiana na ile ziara ya William Samoei Ruto ambayo alienda kuifanya kule maeneo ya North Eastern. Habari zinasema ya kwamba kuna mkutano wa kisiri ambao ulifanywa na William Samoei Ruto akiwa na baadhi ya mawaziri wake pamoja na viongozi wa Al-Shabaab kutoka kule maeneo ya North Eastern. Na huu mkutano, mtazamaji wangu, unawalenga watu wa Mlima Kenya. Kile kitu ambacho kilipangwa pale kilipangwa dhidi ya watu wa Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027, na vile ambavyo William Samoei Ruto atakabiliana na watu wa Mlima Kenya na vile ambavyo atatafuta kura za watu wa Mlima Kenya kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Mtazamaji, ndio huu mkutano uweze kufanyika. Kumbuka kuna wale machifu watano ambao ilisemekana walitekwa nyara na hawa waasi wa Al-Shabaab na wakasafirishwa mpaka kule nchini Somalia. Na mpaka wa leo, mtazamaji wangu, hawa machifu hawajawahi kupatikana na hata bado hawajiunga na familia yao. Kwa hivyo bado serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuhakikisha kwamba hao machifu wanajiunga na familia zao haraka iwezekanavyo. Lakini huu mkutano, mtazamaji wangu, umezua maswali mingi kwa sababu hakuna mwanahabari yoyote ambayo aliruhusiwa kuingia kule ndani kwenye ule mkutano, na pia hakuna video yoyote ambayo ilichukuliwa ni nini ambacho kilizungumziwa zaidi kwenye ule mkutano. Lakini kuna audio fulani ambayo, mtazamaji, nitakuwa na kuwekea hapo mbele uweze kusikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni nini ambacho kilizungumzwa ndani ya ule mkutano ambao ulifanywa na William Samoei Ruto na wale waasi wa Al-Shabaab. Kwani ni nini ambacho, mtazamaji, kilimlazimisha William Samoei Ruto kufanya huu mkutano wa dharura na wale viongozi wa Al-Shabaab kabla hajatoka kule maeneo ya North Eastern? Mtazamaji, nitakuwa na kufahamisha yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo nakuomba uandamane nami hadi tamati. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Mtazamaji, unajua wakati mambo kama haya ya kisiri yanafanyika inakuwa ni vigumu kwa wanahabari kuruhusiwa kuingia kule ndani, na pia inakuwa ni vigumu picha yoyote ama video yoyote kuonekana ikienea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kurekod ama audio inakuwa ni rahisi kwa mtu yoyote anaweza kurekodi kisirisiri na kujua ni nini ambacho kilizungumziwa kwenye ule mkutano. Mmoja ya bloggers tajika pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, Maverick Aoko, siku chache baada ya William Samoei Ruto kumaliza ile ziara zake kule maeneo ya North Eastern, Maverick Aoko alielekea pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X na akaweza kuandika ujumbe kuhusiana na huu mkutano wa kisiri ambao ulifanywa kati ya William Samoei Ruto na hawa viongozi wa Al-Shabaab kule maeneo ya North Eastern. Mtazamaji, kumbuka hii ilifanyika wakati bado William Samoei Ruto alikuwa kwenye ziara zake za maendeleo na kisiasa kule maeneo ya North Eastern, na ndio huo mkutano uliweza kufanyika. Mtazamaji, nimekuambia nitakuwa na kuelezea mpaka mwisho kwa sababu pia kuna audio ambayo nimekuambia nitakuwekea ili uweze kuisikiza. Lakini kwanza mtazamaji, nataka nikusomee huu ujumbe kutoka kwa Maverick Aoko ambaye pia ndiye amesema kwamba ako na hii audio na hivi karibuni atakuwa anawaelezea Wakenya ni nini ambacho kiko ndani ya hiyo audio ambayo iliweza kurekodiwa ndani ya ule mkutano ambao ulifanywa kati ya William Samoei Ruto na wale waasi wa Al-Shabaab. I have just received some very disturbing intelligence. During Ruto's tour of Northeastern, he met key Al-Shabaab figures. Closed door meeting organized by Duale. Phones and media was locked out, but an audio has leaked. Kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, kuna kiongozi tu mmoja ama mtu mmoja ambaye alirekodi ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya ule mkutano, na sasa hiyo audio, mtazamaji wangu, imeweza kupatikana ikielezea kwa kiundani ni nini ambacho kilipangwa hasa dhidi ya hawa watu wa Mlima Kenya, pia kuhusiana kutengenezwa kwa IEBC na vile ambavyo uchaguzi utafanywa pale mwaka wa 2027. Nitaendelea tu kusomea mtazamaji wangu. Aliandika na kusema, naisikiza nalia. Have you noticed Ahmed Nasir pushing for this former Mandera Central MP akuwe IEBC commissioner? Bas, hatuna nchi, especially wa Kikuyu. There is a war being mounted against you. Mtazamaji, huu ujumbe kulingana na vile ambavyo ameuandika huyu Maverick Aoko ndivyo tu ulivyoelezewa ndani ya ile audio ambayo nitakuwa na kuwekea. I now know why Gachagua decided to talk to you in your native language. Mchunge sana, wa Kenya ni kubaya. Mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao Maverick Aoko aliweza kutweet pale kwenye ukurasa wake wa kijamii, ujumbe ambao umeleta wasiwasi kwa Wakenya hapa nchini Kenya, kwa sababu wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na huu mkutano wa kisiri ambao ulifanywa kati ya William Samoei Ruto na wale waasi wa Alshaabab. Kwani ni nini ambacho anakipanga dhidi ya Wakenya ambao wanaonekana kuipinga serikali yake, hasa watu kutoka pale Mlima Kenya? Kama vile ambavyo umesikiza, kama vile ambavyo nimekusomea ujumbe kutoka kwa Maverick Aoko, ni kwamba watu wa Mlima Kenya ndio huenda wakaathirika pakubwa na yale mambo ambayo yalipangwa kwenye ule mkutano wa kisiri ambao ulifanywa kati ya William Samoei Ruto na wale waasi wa Alshaabab. Mtazamaji, pia Wakenya wamereact kwenye huu ujumbe wa Maverick Aoko na hii njama ya William Samoei Ruto kukabiliana na wapinzani wake kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka 2027. Kuna Wakenya wawili hapa, mtazamaji wangu, pia nataka nikusomee tu vile ambavyo wamechukulia huu ujumbe ama huu mkutano wa William Samoei Ruto na wale Alshaabab. Na wa kwanza amesema ya kwamba nobody will ever win against my Kenya. Even Moi tried and we survived and thrived. Hata hii ya Kasongo tutafaulu, Mungu mbele. Huyo ni wa kwanza mtazamaji wangu ambaye anasema ya kwamba kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto amepanga, bado tutaweza kufaulu na kumuondoa mamlakani, kwa sababu kulikuwa na marais wengine ambao waliongoza nchi ya Kenya hata kwa njia ya kidikteta, marais kama vile marehemu Moi, na bado kipindi chao cha kuongoza kilipita na nchi ya Kenya ikabaki. Kwa hivyo hata kile ambacho kinapangwa na William Samoei Ruto dhidi ya Wakenya, bado Wakenya watakuja kumalizana nacho, na pia huu utawala wa William Samoei Ruto utakuja kukamilika siku moja. Kuna mwingine mtazamaji wangu pale pale kwenye mtandao wa kijamii wa X akizungumzia tu kuhusiana na huu ujumbe wa Maverick Aoko, amesema ya kwamba hapa kuna mwenye ataitana. Politics is a game and one side must win, hata waende penati. Kasongo ndiye ataitana sasa, na siwadanganyi, Ruto must go. Unaona mtazamaji wangu, wa Kenya ni kama wako tayari na chochote kile ambacho kitazaliwa kutoka kwenye ule mkutano ambao uliandaliwa na William Samoei Ruto. Chochote kimepangwa dhidi ya Wakenya, Wakenya wako tayari kukubaliana nacho kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu inaonekana mtazamaji wangu kuna mambo ambayo yamepangwa kwenye ule mkutano ambayo huenda yakawaathiri Wakenya kwa njia moja ama nyingine kabla ya ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Unajua sasa hivi mtazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa kule maeneo ya North Eastern aliwaruhusu wale wananchi kutoka kule North Eastern wapatiwe national IDs bila kufanyiwa vetting. Hii inamaanisha kwamba Mkenya yoyote kutoka kule North Eastern hakuna haja ya kuulizwa maswali kama wewe ni Mkenya ama ni Msomali. Kama unataka kitambulisho wewe unapatiwa, na hiyo inaishia hapo. Hii ni kumaanisha kwamba William Samoei Ruto ameanza kujitayarisha kupata kura mingi kutoka kule North Eastern, kinyume na vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Walikuwa ni lazima wafanyiwe vetting ndiposa wapewe identification cards. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, hakuna hiyo kuulizwa maswali wewe unatoka wapi ama wewe ni wa wapi. Kama tu wewe unataka kitambulisho, hakuna hayo maswali, unapewa, na kwa hivyo unakuwa Mkenya, unaweza kupigia William Samoei Ruto kura kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu ujumbe wa Maverick Aoko ambaye anasema kwamba akona audio ikielezea kila kitu ambacho kilizungumziwa ndani ya ule mkutano wa William Samoei Ruto na wale waasi wa Alshaabab ama viongozi kutoka kwenye kikundi cha waasi cha Alshaabab. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na pia mtazamaji, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.